Yakiwa yamebaki masaa machache sana ili ndugu zetu Waislamu tuweze kumaliza mfungo, kuna mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kutoka Instagram kwa mwanadada Tanasha Donna. Of course, watu wengi tunafahamu kwamba Tanasha Donna alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na pia amebahatika kupata mtoto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo Tanasha anayafanya na sisi mashabiki wa Tanasha tunayaona live live. Kuna jambo ambalo Tanasha amelifanya na kila mmoja amebaki mdomo wazi na kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hili jambo ambalo Tanasha amelifanya siku za hivi karibuni katikati ya mfungo. Ukitaka kujua ni nini hasa ambacho Tanasha amekifanya, basi ni kuombe sana uweze kusubscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe na pembeni kuna alama kengele. Utaminya alama kengele na utaminya neno subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Leo hii ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Tanasha, amepata followers zaidi ya milioni 1 ndani ya kipindi cha muda mfupi tu tangu aanze mahusiano na Diamond Platnumz. Tunakumbuka kabisa vizuri kabisa pale ambapo Tanasha Donna tulikuwa tumfahamu na ameanza mahusiano na Diamond Platnumz, akaunti yake ya Instagram ilikuwa ina followers zaidi ya 80,000 tu. Hivyo basi ndani ya muda mfupi tu alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, Tanasha Donna amepata followers zaidi ya milioni 1 mpaka sasa hivi kupitia ukurasa wa Instagram. Ndio maana wanasema ukikaa na waridi lazima unukie, na Tanasha Donna kweli kabisa ameweza kupata umaarufu mkubwa sana kupitia jina la Diamond Platnumz. Lakini kipindi ambacho Tanasha alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, of course alikuwa na malengo makubwa sana na Diamond Platnumz na walipanga mambo mengi sana. Mwanzoni kabisa Diamond Platnumz mwenyewe alithibitisha kwamba yuko mbioni kumuoa Tanasha Donna, na Tanasha alikuwa tayari kabisa kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini Watanzania walizidi kumuonya sana Tanasha Donna kwamba Diamond Platnumz tabia yake hawezi kuiacha kwa kirahisi zaidi. Sasa katika harakati za Tanasha Donna kuolewa, ikasemekana kwamba Tanasha Donna yuko mbioni kubadili dini kutoka kwenye dini ya Kikristo na kuelekea kwenye dini ya Kiislamu. Kama tunavyojua kabisa kwamba Tanasha Donna alikuwa ni Mkristo, basi moja kwa moja kupitia interview ya kakake Diamond Platnumz alithibitisha kabisa na kusema kwamba Tanasha ameingia kwenye dini ya Kiislamu rasmi kipindi kile ambapo yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, akafanikiwa hata kubadilisha jina kutoka kwenye Tanasha Donna na jina la Kiislamu ilikuwa ni Bi Aisha. Hilo ndio jina ambalo Tanasha alipewa pale ambapo aliingia rasmi kabisa kwenye dini ya Kiislamu. Tunajua Diamond Muislam na Tanasha na Diamond Platnumz wana mtoto mmoja, hivyo basi ilikuwa ni vizuri zaidi ili mtoto huyo aweze kukua katika malezi bora kabisa. Ilibidi Tanasha na Diamond Platnumz wawe mstari mmoja kuhakikisha kwamba mtoto wao anaishi maisha bora, na dini ilichaguliwa iwe ni dini ya Kiislamu ambayo Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wakawa Waislamu wote sasa, kutoka kwenye Ukristo kwa Tanasha Donna na kuingia kwenye dini ya Kiislamu akimfuata Diamond Platnumz. Sasa kuna mambo mengi yalizidi kuongelewa na moja kwa moja kupitia Instagram tukazidi kuona picha mbalimbali za Tanasha Donna akivaa ushungi, akivaa baibui, akianza kuvaa mavazi ya Kiislamu ya heshima kabisa, na watu wengi wakaanza kufurahia na hiyo issue ya Tanasha Donna kubadili dini. Lakini mwaka jana tumeshuhudia kwamba Tanasha Donna alikuwa anafunga vizuri kabisa, na tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna anafunga, na alituelezea kwamba yeye kipindi kile cha Ramadhani basi na yeye aliungana na ndugu zetu Waislamu na yeye akaendelea kufunga kama Muislamu. Sasa mwaka huu, mwaka 2021, Ramadhani ilipoanza, Tanasha Donna alipata kuposti tu kuwatakia heri ya Ramadhani kila mmoja ambaye alikuwa anaenda kufunga katika hicho kipindi cha Ramadhani ambacho Mpaka sasa hivi amebaki masaa machache sana ili tuweze kumaliza mfungo wa Ramadhani. Basi kuna mambo ambayo yamegundulika sasa kipindi hiki cha Ramadhani ya mwaka 2021. Watu wengi tumegundua kwamba Tanasha Donna huenda alibadili tena dini, yani kwamba ametoka kwenye Uislamu na kurudi tena kwenye Ukristo baada ya vitu mbalimbali ambavyo tumevirealize kipindi hiki kifupi tu cha mfungo wa Ramadhani ambacho kimefanyika mwaka huu 2021. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa page ya Tanasha Donna kupitia Instagram, umeweza kuona picha mbalimbali, umeweza kuona video mbalimbali ambazo Tanasha amekuwa akiziposti. Sasa kuna hizi picha ambazo Tanasha Donna ameziposti kupitia Instagram na zimeweza kuzua gumzo kubwa sana kutokana na mapozi ambayo Tanasha ameyaweka, na kiukweli kabisa kama ni Muislamu ambaye alikuwa kwenye mfungo hawezi kuthubutu kutupia picha kama zile kupitia Instagram kwa sababu haziendani, hazina maadili yoyote katika dini ya Kiislamu. Tanasha Donna ametupia picha ambazo ameshika kifua chake kama unavyoziona hapo kwenye screen, na hizi picha comments mbalimbali watu wanaanza kumuuliza Tanasha Donna, je, bado wewe ni Bi Aisha au ulibadili tena dini na kurudi kwenye dini ya Ukristo? Kwa sababu hatupendi kuona Muislamu mwenzetu katika kipindi cha mfungo cha Ramadhani hiki unatupia picha za namna hiyo, kwani ni kinyume kabisa na maadili ya Kiislamu pamoja na vitu kama hivyo. Basi mashabiki mbalimbali wakaanza kumuuliza Tanasha Donna na ishu kama hizo, na sisi tukajua kwamba huenda Tanasha Donna amebadili tena dini na amerudi kwenye dini ya Kikristo. Hapo chini kuna nafasi yako wewe kuweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna. Unatamani Tanasha Donna aweze kubaki kwenye Uislamu au aweze kurudi kwenye Ukristo? Kutokana na comments mbalimbali na zile picha ambazo Tanasha Donna alikuwa anatupia, basi hapo chini utaandika comment yako yoyote. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni My Fresh TV kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na uweze kuendelea kutazama habari hizi kwa kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.